Sunday tukiendelea tutaanza kuchimbua hili neno in bigger and deeper katika jina la Yesu. Neno la Mungu nasema hawataona njaa wala hawataona kiu, hali haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliwarehemu atawatangulia, na karibu na chemichemi za maji atawaongoza. 11. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Bwana alibariki neno lake. Mungu alikuwa ananena na nabii Isaya kuhusu kukombolewa kwa watu wake katika utumwa. Huu ni wakati Israeli walikuwa katika Babylon, na Mungu akanena na kinywa cha nabii Isaya, kwa sababu kabla Mungu afanye kitu lazima aseme kitu. Sijui kama mmenisikia. Kabla Mungu atende kitu lazima aseme kitu. Before God does something, he must speak it out. Am I connecting? Praise the Lord. Kabla Mungu afanye chochote lazima atangulie na maneno. Na haya ndiyo maneno, hata ukisoma Isaya 35 alikuwa amesema atatengeneza njia. Si njia ya barabara, ni njia ya kutoka katika utumwa. Can I get a better amen? Ni njia ya kutoka katika shida na matatizo yao. Amen. Katika utumwa kuna njaa. Ni wangapi washaingia katika gereza hapa? Kama ushaifungwa jela, inua mkono. Ama polisi wamekushika wakafungia sela, inua mkono, inua mkono. Mimi ni mmoja nishaingia. Najua hii maneno inapataka kila mtu. Kwa sela ama jela hakunaga freedom. Is it true? Hakunaga. Na ukulagi chakula kenye unataka, unakulaga chakula ya kupimiwa, na ingine imepikwa ovyo ovyo, ingine haijaiva, ingine mboga imekatwa na shoka ka, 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 kwa sababu wanaitagwa mabusu. Israeli wakiwa mateka, they were not enjoying freedom. Can I hear amen? They were not enjoying. They were not exercising their full potential. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na uhuru. Hawakuwa na uhuru wa kukula chenye wanataka. Hawakuwa na uhuru wa kufanya chenye wanataka. Jina la Bwana libarikiwe. They were caged. They were closed somewhere. Lakini Bwana anasema na kinywa cha nabii Isaya, akisha kuwatoa katika utumwa, anasema hivi, hawataona njaa. Hawataona njaa. Kwa hiyo ni kumaanisha mbeleni walikuwa wanaona. Is that true? Kwa sababu Mungu anasema hawataona njaa. Ukiambia hautaona njaa, ni kumaanisha kuna wakati ulikuwa unaona njaa. Amen. Jambo la pili, anawaambia ya kwamba hawataona njaa wala hawataona kiu. Can I get amen? Hawataona. Hebu inua mkono sema, sitaona njaa, sitaona kiu. Mwaka huu wa 2026. Sema sitaona njaa, sitaona kiu. Joto halitanipiga wala jua, kwa maana yeye, tusome, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, naam, karibu na chemchemi za maji atawaongoza. Amen. Tusome tena.
Our theme of the year comes from verse 10. And that's all. I say, and that's all. Sasa hiyo ndio sasa anasema atawatangulia. Kuwatangulia ni kuwaongoza, si ndio? Now our theme of the year, our year of divine guidance, Mungu kutuongoza na aseto maisha yetu, kumaanisha atatutangulia na karibu na chemichemi za maji atatuongoza tufike. Sasa hiyo ndio inaitwa divine settlement. Atuongoze, amen, tufike katika chemichemi za maji, mahali ambapo hatutagawiwa tu maji,
Oh yes.
mahali ambapo hatutagawiwa chakula. Kuna utele, praise the Lord. Kuna baraka za kututosha za mwaka huu, kuna rehema za kututosha za mwaka huu. Bwana akituongoza atatushika mkono. Bwana akituongoza hatafanya tuangamie. Na kuombea Bwana akakuongoze, na kuombea Bwana akakuongoze mwaka huu katika jina, akufikishe katika chemichemi za maji. Amen. Amen. Hiyo tunaweza ijumuisha kwa jina moja, tuite restoration. Hii mwaka kutakuwa na urejesho wa mambo mengi ambayo haujaipata katika maisha yako. I am a prophet in the house. And I am a true prophet. Kama kuna kitu Mungu amesema atafanya mwaka huu kwa watu wake, ni urejesho wa chochote wamepoteza katika jina la Yesu. Wale watakubali kuongozwa na yeye, atawaongoza awafikishe katika chemichemi za maji. Hawataona kiu, hawataona njaa, jua halitawapiga kwa sababu ni Bwana atakayewaongoza. Vile Bwana atafanya sijui, lakini hili ni neno langu na lako. Can I get amen? Hili neno ni langu na lako, ulichukue na ukimbie nalo. Watu wale Mungu atakaowaongoza ni wale watakaotii.
Amen.
Do I say that again? Watu wale watakaotii kuongozwa na Mungu atawafikisha katika chemichemi za maji. Si wale wakatili, si wale wajuaji, ni wale watiifu. Can I get amen? Kwa sababu Bwana anaweza sema atakuongoza na wewe ukatae, hata kuforce. God has given man something we call free will, and he cannot violate. Amepatia mwanadamu kuchagua. Can I get amen? Amepea mwanadamu kuchagua chochote atakachotaka kufanya. Akitaka kuongozwa na Mungu, God is so much willing to lead them.
Yes. Hallelujah.
Pungieni mkono katika jina la Yesu. It is my prayer tukubali kuongozwa na Mungu. Labda ile njia atakupitisha si njia inakufurahisha. Am I communicating? Labda ile njia atakupitishia mwaka huu sio njia ile itakufurahisha, lakini ni njia ya mapenzi yake itakaofanya utokee katika chemichemi za maji.
Hallelujah.
Can I get amen? Na Bwana akiamua ni kukuongoza na wewe umfuate. Wakati mwingine hutajua kule anakupeleka. Alikuwa na rafiki yake Ibrahim, akamuita kutoka kwao, akamwambia toka kwa watu wenu unifuate, uende mpaka nchi ile nitakao kuambia. Abraham asijue kule anaenda, lakini tunamuona Mungu akiongoza Ibrahim amefika Kanaan kwa baraka zake.
Na kuombea mwaka huu Bwana akakuongoze akakufikisha kwa baraka zako. Siseme amen. Inua mkono wako, sema Bwana niongoze mwaka huu, nisichomeke na jua, nisione njaa, nisione kiu, na unifikishe katika chemichemi za maji iliyo tele. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Those who are under divine guidance and follow closely to God, ground will favor them. Weather will favor them. Situation will favor them. Wale wote watakubali kuongozwa na Mungu na wamfuate bila kuuliza maswali na wamfuate karibu sana, kuna tumaini la maisha mazuri kwao, kuna tumaini la kufanikiwa, kuna tumaini la baraka. Kila kitu kinafaa ni usikie vile Mungu anataka umfuate, usijiongoze. Ukijiongoza utapotea.
Amen.
Can I get amen? Alafu kama ulikuwa ndani ya Roho, kabla turuke mwaka na baada ya kuruka mwaka, tumeimba wimbo niongoze safarini. Can I get amen? Na kama kuna kitu nimeanza kuomba kutoka Disemba na Novemba, wakati Bwana alianza kunipa ujumbe huu, nilimwomba Mungu anisaidie kumfuata.
Oh yes. Hallelujah.
Njia zake labda hazitakupendeza, lakini utafurahia matunda. Can I get amen? Can I get amen?
Amen.
Bwana anasema atatengeneza njia ambapo hakuna njia. Amen. Kama ni Bwana atakuongoza, hata mahali hakuna njia kutapitika.
Amen.
Hata mahali hakuna kazi, kazi yako itapatikana. I am under prophetic anointing. Hata mahali hakuna tumaini, kutapatikana tumaini. Kama ni Bwana atakuongoza, mambo itakuwa rahisi kwako. May you desire to be led by God. May you desire to be led by God. Kuna watu wengine watahamishwa kule wanakaa, wasijue kule Bwana atawapeleka, lakini Bwana hawezi kukutoa mahali akuaibishe, atakushika mkono akufikishe mahali anataka. May you receive it in Jesus' name.
Hallelujah.
Kuna watu watapewa promotion kazini mwaka huu.
Amen.
Lakini before promotion kunaweza kuwa mambo ambayo ni kama mawimbi. Shaky. I am under prophetic anointing. Before promotion kutakuwa na shaking. Lakini shaking isikutishe. God is preparing you for a chemichemi za maji. Pungieni mkono. Can I get amen? Can I get amen?
Amen.
Kabla wafikishwe katika chemichemi za maji, you remember their journey hata kutoka Misri. Walipofika kwenye jangwa, walilia na wakanung'unika, karibu wapiga Musa, tutakunywa nini? Kabla Bwana akufikishe katika chemichemi za maji, lazima upitie shida ya kiu, ili utakapopata maji hautalika nayo.
Amen.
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 God tests men before he can trust them.
Amen.
I don't know whether I'm communicating. God tests men before he can trust them.
Amen.
Mungu hujaribu wanadamu kabla awaamini. Amen.
Amen.
God will test you before he can trust you. Amen. Can I get a better amen in the house?
Amen.
God, for God to trust you, he must test you. Lazima akupitishie kwa jangwa ambapo hakuna maji, ili neno lako litimie, kwa sababu huu ni unabii.
Kupungukiwa. Lakini Bwana anasema kabla awafikishe katika chemichemi za maji, lazima kwanza waone njaa na kiu. That's why anasema hawataona njaa wala kiu tena, jua halitawapiga. Can I get a better amen? Wala joto haitawapiga, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Nimesema Bwana atatutangulia. Nimesema Bwana atatutangulia na atatufikisha karibu na chemichemi za maji, atuongoze huko. Can I hear amen? Inua mkono wako, sema Bwana niongoze karibu na chemichemi za maji. Watu wale wana visima kwao hawawekagi maji kwa nyumba. Am I communicating? Yes. Watu wale wana visima hawawekagi mitungi, wanajuaga maji iko wapi. Hivyo ni kumaanisha kuna mambo Bwana ataondoa maishani mwetu ya kuogopa shida. Amen. Ya kuogopa aibu, ya kuogopa insecurity. Kwa sababu wakati Mungu anapeleka watu katika the place of abundance, hawastuki ni nini watakula na ni nini watakunywa katika maisha yao. Basic needs itakuwa automatically catered for by God in Jesus' name. The year of divine guidance and settlement is a year of abundance.
Amen.
I say it is a year of abundance. Ni mwaka wa utele. Haya si maji ya birika, haya si maji ya mtungi, haya si maji ya kisima, ni maji inatiririka. Chemichemi ni maji isiyoisha. Hapa ndipo Bwana atatuongoza mwaka huu. May you receive it in Jesus' name. May you receive it in Jesus' name.
Amen.
Wherever God take people, his people, he will take care of them. I say, wherever God brings his people, he will take care of them. And they shall want nothing that is good for them. Mahali Mungu anaongoza watu wake, atashughulikia maisha yao na hawatapungukiwa na chochote kilicho kizuri. Hapa ndipo Daudi alifika katika Psalms 23 alipojua mchungaji wake ni Yesu na ni Mungu, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Si useme amen? Akasema kwenye majani mabichi yeye hunilaza. Na waombea mwaka huu Bwana akakulaze mahali kuna majani mabichi. Na kuombea Bwana akakulaze kwenye majani mabichi, kwenye kuna matumaini tele, kwenye kuna mavuno tele. Can I hear amen? Inua mkono, sema this is my year of divine guidance and settlement in the name of Jesus. Inua mkono wako, sema maneno haya. God guide me in 2026. God direct me in 2026. God lead me in 2026. Order my step in 2026. Don't let me miss my way in 2026. Come again, na tuinue mikono zetu. We are praying now. God guide me in 2026. God direct me in 2026. God lead me in 2026.
26. Can you appreciate the Lord because of that prayer? In Jesus' name. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, when God is leading you, you are protected.
Amen. Amina.
Do I say that again?
Yes.
When God is your shepherd, you have security.
Yes.
Hautaogopa.
Yes.
Amen.
Yes.
May God guide you in Jesus' name.
Amen.
When God guide you and lead you and direct you, you are safe.
Amen.
Hautaogopa shida na matatizo ya mchana ama usiku.
Amen.
Hautaogopa economy.
Hallelujah.
Hautaogopa kukosa kazi. Hautaogopa upungufu.
Amen.
Because God will lead you, and this means He is giving you full assurance of His security. Can I get a better amen? Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Then there's a quote here nilikuwa nimeipata mahali na ikanivutia sana. Inasema, when God pleases, even highway ground shall be good ground for the sheep of his pasture to feed on. Hivyo ni kumaanisha wakati imempendeza Mungu kutuongoza kama kondoo wake, hata mahali ambapo panaonekana ni pakavu, kutaonekana kuna njia na kuna mazao ya kondoo wake kukaa pale. Siseme amen. Hivyo ni kumaanisha kuna miujiza Bwana atafanya katika maisha yetu mwaka huu, tushangae imefanyika namna gani. Kuna chakula Bwana ataleta, tushangae imetoka wapi. Kuna baraka zitakuja katika maisha yetu, tushangae imekuja namna gani, kwa sababu Bwana anasema when God pleases, even highway ground shall be good ground for the sheep of his pasture to feed on. Amen. Mahali ambapo kumekauka kunaweza mea nyasi, kondoo wa kule. Ikimpendeza Mungu katika maisha yako, mahali unaishi panaweza kutoboka kisima cha maji, watu wakuja kutoka huko. Si useme amen? Nipungieni mkono. Si Bwana afurahishwe na maisha yako? Si Bwana afurahishwe na maisha yako? Atimbue kisima kwako, atimbue kisima kwenu, atimbue kisima kazini kwenu kwa ajili yako. Amen. Because of you, God can do it. For the sake of you, God can do it. She said amen. Mungu anaweza kukutumia wewe kuchimba hicho kisima,
Amen.
amalize njaa kukupitia, amalize jua kukupitia, amalize ukiwa kukupitia, amalize shida kukupitia. May God do it for you in Jesus' name. You know the way God does this, vile Mungu anafanyaga mambo inaweza kukushangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimeangalia katika Biblia kutoka Genesis to Revelation, watu wote walikubali kuongozwa na Mungu, hawakuaibika. Do I say that again? Watu wote walikubali kuongozwa na Mungu, hawakuaibika. Kama waliongozwa na Mungu wakafuata, Mungu hakukubali waaibike. Nimetumwa kutangaza hautaaibika mwaka huu katika jina la Yesu. I declare shame is not your portion in Jesus' name. Ah, can I get a better amen? Shame is not your portion in Jesus' name.
Hallelujah.
Baraka hazitakuwa tu kwenye mashimo. Baraka za Mungu mwaka huu hazitakuwa tu kwenye milima.
Itakuwa mahali popote wewe unaenda, kwa sababu Mungu anakuongoza. Everywhere you go, everywhere you go, wherever you go, the blessings of God will keep you company. Can I get amen? Baraka za Mungu zitakuwa na wewe. Usitafute baraka nje. You carry the blessings. I say you carry the blessings. You are the carrier of God's favor. Go with the favor in the year 2026 in Jesus' name.
Hallelujah.
Usitafute baraka kazini. Wewe ndio umebeba baraka. Nipungie mkono. Usitafute baraka kazini. You are the carrier of blessing.
Amen.
Kama ni Bwana anaongoza hatua zako, atakuongoza kule baraka zako ziko. Can I get amen? Atakushika mkono akuongoze mpaka katika chemichemi za maji. Chemichemi za maji zinamaanisha abundance and settlement. Mahali kuna chemichemi za maji, wafugaji ama wale watu wanalima na wale watu wanachunga kondoo na mbuzi na ng'ombe, si wanaenda kuweka tenti zao pale? Is it true? They go and pitch their tent there. Can I get amen? May God locate you where your chemichemi is in Jesus' name. May God set you where you are supposed to be in the year 2026 in Jesus' name. Na Bwana anapokuongoza usiulize maswali na usilalamike, it shall be for your good. Kuna watu Mungu atabadilishia kazi kutoka leo. I am under prophetic anointing. Kuna watu Mungu atabadilishia destiny kutoka leo. Na ataanza kukuongoza mahali ambapo haukujua utaenda. Na anaweza cause anything to happen for him to lead you where he wants. Can I hear amen? Bwana asifiwe. Lakini unapoongozwa usisahau kule umetoka. Can I get amen? Wherever God brings his people to, he will take care of them and they shall want nothing that is good for them. Kule Mungu anaongoza watu wake, atahakikisha wako salama, atahakikisha amewaongoza, atahakikisha amewahifadhi, atahakikisha amewapa nguvu na atahakikisha wamefika kule Mungu anataka. That is all divine guidance and settlement is all about. As we declare the year of divine guidance and settlement, the year of 2026, I pray that we may desire to be led by God. Kama kuna kitu kitafanya Bwana atuongoze mahali chemichemi ziko, mahali baraka zetu zipo, bila kung'ang'ana, tukubali kuongozwa na nani? Ukubali kuongozwa, ambia jirani yako, kubali kuongozwa na Mungu. Atakufikisha mahali maji yako iko, na si maji kidogo, si ndio? Si maji ya kutoka leo ishe, ni chemichemi. Kiingereza kinatumia jina springs, ni maji haiishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu ushago tulikuwa na shida sana wakati tulikuwa when we are growing up, kwa sababu tulikuwa tunaenda kuchota maji mbali sana, lakini later on wakati tumetoka huko na tumekuwa wakubwa, kukapatikana kisima. Hata kwetu kwa shamba kuna kisima leo. Sasa nilikuwa nauliza, hii kisima ilikuwa wapi wakati tulikuwa tunang'ang'ana kwenda mbali kuchota maji? Amen. Na si kisima inaisha Januari, ni kisima watu wanachota, wa area mzima wanachota, na si kwetu tu, hata kwa neighbor kukatokea kisima kwetu, kisima kitakotokea na mambo ikachipuka, watu hawasumbuki na maji.
Amen.
Can I get amen? Hivyo ni kumaanisha wakati Bwana anatoboa chemichemi na anakuongoza mahali chemichemi yako iko for many many years, utafurahia hizo baraka na watoto wa watoto wako. The blessings of God, they are for generations and generations. Can I get amen?
Amen.
Na hizo baraka si zako peke yako, ni za kusaidia walio na shida.
Amen.
Si useme amen? Amen. Ni za kuinua watumishi wa Mungu, ni za kuinua kazi ya Mungu. Hizo baraka Bwana atakapokuongoza ufike hapo, ni za kuinua walio chini. Usiseme ni zako. Akikupea chemichemi ya maji, si maji yako, ni uwe baraka kwa wengine. Sema amen. Uwe baraka. Mungu aliambia Ibrahim, I will bless you and you shall become, and you shall become. Yes, so blessings ambao Bwana analeta si zako, ni za kuguza mioyo ya watu. Sema amen. Bwana asifiwe. Na ni Mungu atawaongoza na neema yake. Mwaka huu Bwana atatuongoza kwa neema yake kutoka leo tarehe 1 mpaka 31st of December in Jesus name. In Jesus, in Jesus. Tusimame. Hii ni neno ambayo imebeba uzito mwingi katika maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I want to declare 6 months, then I'll call Reverend Mercy akuje a declare the other 6 months. Amen.
Amen.
Ya kwamba Bwana atatuongoza. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako juu. Baba, tunatangaza Januari iko mikononi mwako.
Amen.
Utatuongoza mwezi huu wa Januari.
Amen.
Hatutakaukiwa. Mnafaa kusema better amen. Hatutakaukiwa. Hatutakuwa na njaa. Hatutalia. Hatutahuzunika. Januari tunaitangaza ni mwezi uliobarikiwa. Umebeba uzito wa baraka na umebeba heshima, umebeba maji na chakula ya kutosha katika jina la Yesu. Mwezi wa Januari hatutasikia jua, hatutasikia njaa. Baraka za Bwana zitakuwa nasi katika jina la Yesu. Mapepo ya Januari tunaikataa. Mapepo ya Januari tunaikataa. Nguvu za Januari tunazikataa. Milango ya shetani tunaifunga. Na tunafungua malango ya Januari, malango ya baraka na malango ya abundance katika jina la Yesu. Inua mkono wako. February. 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 Sikia neno la Bwana. February. Sikia neno la Bwana. Tunakushika, tunakuteka, tunakuinua mbele za Mungu ya kwamba utatoa matunda tukule, utatoa mvua tukunywa maji. Baraka za January, February tunazipokea kwa jina la Yesu. Na tunatangaza February ni mwezi uliobarikiwa. Ni mwezi wa guidance and divine settlement. Bwana atatusettle. Bwana atatuinua. Bwana atatuondolea maovu. Na tutakuwa na furaha na amani mwezi wa February katika jina la Baba, la Mwana na Roho. Inua mkono wako, sema March. Sikia neno la Bwana. Sema March. Sikia neno la Bwana. Sitahuzunika March. Sitaona haya. Sitaaibika. Sitasota. Sitaona njaa. Sitalia. Bwana atanifanikisha. Mambo itakuwa mema kwangu. Bwana atanibariki mwezi wa tatu na baraka za mbinguni na baraka za duniani, baraka za kiroho na baraka za mwili.
Ikiwa mwezi wa baraka na mwezi wa neema na mwezi umejaa baraka za Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Inua mikono zako, sema April. Sikia neno la Bwana. Tumekutabiria, umebeba baraka, umebeba uzima, umebeba afya, umebeba injili ya Yesu na mambo mazuri mema itatoka mwezi wa April. Tumefunga milango ya kuzimu, magonjwa na shetani. Katika mwezi wa 4 tutasherekea baraka na neema na utulivu na amani ya Yesu mwezi wa 4 kwa jina la Yesu. Amen. Inua mkono, sema mwezi wa 5. Sikia neno la Bwana. Huu mwezi wa 5 ni mwezi wa neema. Tunatangaza neema ya utajiri, neema ya baraka, neema ya kiroho, neema ya imani, neema ya ushindi itaongezeka mwezi wa 5, na Bwana atatuongoza katika chemichemi za maji iliyo mingi. Sitalia mwezi wa 5, sitahuzunika, sitakopa, nitakopesha. Bwana ataniongoza mwezi wa 5 na baraka za Yesu, na nitafurahia matunda ya baraka ya Yesu mwezi wa 5. Sikia neno la Bwana. Inua mkono wako sasa, tutangazie mwezi wa 6, alafu Pastor Masi akuje tuongoze katika hiyo miezi mingine. We are doing this prophetically. Can I hear amen? Na ningetaka hata watu wa keyboard wasimame. This is very spiritual. Kila mtu ameketi anafaa kuwa amesimama. We are doing this prophetically. It is not just by the way. It is by revelation. Can I get amen? Inua mkono wako, sema mwezi wa 6. Tunatangaza utele, baraka, uzima, afya, amani, furaha, imani, baraka za Yesu za mbinguni na za duniani zitakuwa mingi. Mwezi wa 6 nitatawala. Mwezi wa 6 sitapungukiwa. Mwezi wa 6 baraka za Mungu zitakuwa mingi. Bwana ataniongoza katika chemichemi ya maji ya uzima na atanishika mkono na sitaogopa mwezi wa 6, kwa sababu nitakuwa na Yesu. Ataniongoza na anifikishe mahali baraka zangu ziko, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Karibu Pastor Mercy. Amen.
Amen. Inua mkono wako tutangazie mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 7. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Tutafanikiwa, tutafanikiwa, tutapata pesa, tutapata pesa, tutapata neema, tutapata favor, tutapata nguvu, tutapata revelation ya kujenga manyumba, ya kujenga manyumba, ya kufanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangazia huo mwezi, utangazie, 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 utangazie katika jina la Yesu. Mwezi wa 7, mwezi wa 7, mwezi wa 7 ni mwezi wa upenyo, ni mwezi wa upenyo, ni mwezi wa upenyo, ni mwezi wa upenyo. Utapenya, shika anga, shika anga, shika anga, shika anga, ishike sasa, shika mwezi wa 7 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutagonjeka mwezi wa 7, Anza kushika, anza kushika, anza kushika kile unataka mwezi wa Agosti utendeke. Si sasa uanze kukinenea, anza kukinenea, anza kuninenea. Rakapa, rakapa, rakapaka, rekapakota, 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 rekapakota. Aka, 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 tutafanikiwa, biashara zetu zitafanikiwa, watoto wetu watabarikiwa. Shaka, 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 rakapa. Nafungua sasa mwezi wa Agosti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shaka. Kuna watu watatu wako mahali hapa, naonyeshwa na Mungu. Kuna watu wako wa hapa watatu wamekuwa wakilia sana. Before tutangazie mwezi wa 9 na wa 10, wamekuwa wakilia sana na wamekuwa na uchungu katika moyo. Umekuwa na uchungu, unaona kama Mungu amekuachilia. Watu watatu, Bwana anasema anakuja kurestore kile chochote kiliibiwa. Wako hapa watu watatu, Bwana anakuja kurejesha kile chochote kimeibiwa. Na before mwezi wa Agosti ufike, Bwana atatenda makuu, Bwana atatenda maajabu. Kutoka sasa mwezi wa Januari mpaka Agosti, hao watu watatu watakuja kutoa ushuhuda katika haya madhabahu, na Mungu atajidhihirisha yeye ni Mungu. Kuna watu 10 wako mahali hapa, Mungu amenionyesha biashara zao zimerudi chini, na Mungu ananiambia ya kwamba nasikia sauti ya Bwana na ninaonyeshwa katika ulimwengu wa rohoni. Wamekuwa wakijaribu, wanashindwa. Bwana anakuja kushift hizo biashara na anakuja kuziinua zaidi. Inua mkono wako uanze kutangaza sasa. Tangazia hiyo biashara, kwa sababu Bwana anakuja kuishift, anakuja kuinua zaidi, anakuja kuondoa ukavu, anakuja kuondoa maovu, anakuja kuondoa kile chochote kimezuilia, anakuja kukuketisha pamoja na wakubwa. Shakapakayandaraboza. Tangazia hiyo biashara, sijui ni ya nani, lakini naonyeshwa watu 10 wamekuwa waking'ang'ana, waking'ang'ana, wanang'ang'ana, biashara zinarudi chini. Lakini asubuhi ya leo tunapotangazia August, watarudi katika hii madhabahu na sacrifice ya kushukuru, wakisema ule unabii ulitolewa, Bwana ametenda. Inua mikono yako, anza kutangazia ambao wameachia, ambao wameweka biashara, na yule anataka kuweka biashara sasa aanze kuitangazia. In the mighty name of Jesus. Tuinue mikono yetu tutangazie mwezi wa 9. Ukiamini mambo ya ajabu inatendeka. Life is spiritual. Mwezi wa 9, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Kila upanga ambao umeinuliwa kinyume na watoto wa Mungu, kinyume na hii kanisa, kinyume na hawa wapendwa, sasa huo upanga tunaushika nyara, tunauangusha sasa. Hautafanya kazi katika mwezi wa 9, katika jina la Yesu. Mwezi wa 6 umebarikiwa. Tutapata favor, tutapata favor. Mwezi wa 9 tutapata favor katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika maisha yetu, tutapata favor katika jina la Yesu.
Rakayanta rababosa. Jesus oh God. Tunasema Baba, mwezi wa 9 tutabarikiwa, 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 tutapata nguvu, tutapata mastamina, tutapata stamina, tutapata stamina ya neno lako la kuendelea katika jina la Yesu. Nataka tutangazie mwezi wa 10.
The name of Jesus.
Mwezi wa 10, sikia sauti ya Bwana. Mwezi huu ni mwezi wa utele, ni mwezi wa utele, ni mwezi wa utele, ni mwezi wa harvest, ni mwezi wa harvest. Kwa miezi 9 ambayo itakuwa imeisha, tuta harvest, tuta harvest, tuta harvest, tuta harvest katika biashara, katika kuajiriwa, katika maisha yetu, tuta harvest kwa jina la Yesu. Hatutapungukiwa mwezi wa 10. Pesa zitatutafuta, pesa zitatutafuta, pesa zitatutafuta katika jina la Yesu. Hatutakaukiwa katika jina la Yesu. Mwezi wa 10 tunautangazia sasa, tunauwekea ulinzi, tunauwekea protection, tunaweka malaika wa ulinzi katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Nataka tutangazia November. I feel in my heart. Tushikane mikono, pastor, kuja, kuja tu. Kila mtu ashike mwenzake mkono. Mungu ananionyesha mambo makubwa. Kanisa hili limekuwa likipitia mapito, lakini Bwana atajidhihirisha na atajionyeshana. Nataka pastor, hata kama ametangazia miezi 6 ambayo imefika, Mungu ananionyesha utele mkubwa, watu wakiharvest kutoka October, November, December. Na kwa sababu Mungu amemtia mafuta, nataka atangazie huo mwezi wa November and December about utele, harvesting.
Tuinue mikono zetu. Mkono mmoja shika jirani, mkono mwingine inua juu. Bwana, tunatangaza mwezi wa 10 ni mwezi wa utele.
Yes.
Tutashuhudia baraka zako.
Amen.
Tutaona matendo yako. Mwezi wa 10 kutakuwa na wingi wa shukurani. Zitasikika katikati ya jiji na nje ya jiji.
Yes.
Bwana, tunatangaza mwezi wa 10 baraka za utele katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Hili kanisa litajaa wanawake kwa wanaume, vijana kwa wasichana, watoto wataongezeka, na tutakuwa na ibada ya tatu ambayo imefurika, kwa sababu mioyo Bwana unaivuna, unaleta mavuno ya mioyo, unaleta mavuno ya mioyo katika jina la Yesu.
Yes.
Asante kwa mavuno ya mwezi wa 10, 11 na Disemba. Tunaiteka nyara, tunaziteka nyara. Tunapofika mwaka mzima kuisha, tutaleta shukurani. Kila mmoja ataleta shukurani kwa biashara, shukurani walioajiriwa, shukurani kanisani, shukurani, kwa sababu Bwana unajaza maisha yetu. Tunatangaza ushindi mkubwa utipuke kwenye kisima hiki.
Amen.
Hiki kisima Bwana ulichimba, ongeza maji, ongeza chakula, ongeza watu, ongeza pesa, ongeza idadi kwa utukufu wako. Na hakuna kitu kitazuia hizi baraka kutendeka. Hakuna kitu kitazuia maharusi kufanyika kwa hii kanisa. Hakuna kitu kitazuia waliosoma kufika hapa, walioajiriwa kuingia hapa, matajiri kukuja hapa, maaskari kukuja hapa, ma CEO, madirectors utawaleta na shangwe zitasikika katika nyumba yako. Tunasema ni asante kwa ushindi mkubwa wa mwaka huu, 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 ushindi wa ajabu, ushindi wa ajabu. Na tumepokea mwaka huu kwa shukurani, mwaka wa mavuno, mwaka wa kutembelewa na Mungu, mwaka wa kuongozwa na Mungu, na mwaka wa settlement. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And somebody say, celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate.